Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, naomba tusikilizane, tupeane utaratibu wa namna mkutano wetu tunavyopaswa kuendesha. Kwa hivyo tupunguze mrefu. Kwa ndugu zangu wa amani, wajumbe ambao mpo ndani, tafadhali tukae kwenye viti. ACT Wazalendo, asante. Sasa tunatambua wapo wajumbe ambao tunatambua wapo baadhi ya wajumbe hawajapata sare, na tunatambua pia wale wote ambao wamejiandaa kwa ajili ya kutoa burudani, najua wajumbe ambao hawajafanya usajili.
Rudi Afrika usikie, wewe miaka yote baba, rudi basi usikie, kuna habari inavuma vuma vuma. Uko Unguja mawe, uko Unguja mawe, kuna mtu kasimama.
Mko wengi kuliko sauti yangu. Tunarudia tena, mkono mmoja juu, watu wa picha, tunachukua picha za wajumbe sasa. ACT Wazalendo, taifa la wote, Zanzibar mpya, Zanzibar mpya. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, naomba kuwakumbusha wajumbe tena, maiki inayoongea ni moja tu.
Naomba huko nje wote ACT Wazalendo. Anayeingia sasa ni mtiania wetu wa kwanza wa kiti cha urais ndugu Aaron Kalikawe, makofi kwake. Anawasalimia wajumbe. Anawasalimia asante Simon Kalikawe. Makofi kwa Simon Kalikawe. ACT kigelegele. Punga bendera juu.
Simamia sheria kuokoa mafisadi, taifa
DJ subiri, DJ subiri. Ndio tunalinda kura, tumepoa hivyo leo. Oktoba! Asante. Ngoja vionjo kidogo.
Ushindi lazima. ACT chama la ushindi lazima. Twende. We, twende. Twende. Sisi hakuna ngere, kila kwa kimya, hakuna kipengele, mwiko kurudi nyuma. Twende. Tunapambana tukishiriki, twende tunashiriki, tukipambana, chama linasongeshwa na mbunge pekee. Twende hapo sasa. Twende. Kielisi kelele vijana piga kidogo. Kielisi kelele vijana piga kidogo. Twende. Oktoba ila kuja sisi. Twende wote twende. Kuja sisi. Kuja sisi. Kuja sisi. Kielisi kelele vijana piga kidogo. Kielisi kelele wajumbe piga kidogo. Twende. Kielisi kelele wajumbe piga kidogo. ACT. Twende. ACT chama la wana. Ushindi lazima. ACT chama la wana. Ushindi lazima. ACT. Twende mikono juu. Tusimame upande ngao yetu,
Raha sio raha?
Candidates for the mainland Tanzania and for Zanzibar. That's the main agenda of today's meeting. We are honored to have you here, and now we are going to commence our program. Welcome, and please we'll try our level best to make sure that you understand whatever is going on here, since we don't have translators. You're welcome. So after greeting our guests, allow me also to shift to Swahili so that I may continue my timetable.
Twende, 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 twende. Twende. Peperusha bendera hii. Sijaona bendera juu wajumbe. Twende, peperusha bendera. Twende. Hapo sasa. Ni hatari. Twende. Unajua nini? Malengo ya chama chetu kwanza kushika dola Tanzania. Wewe kuhakikisha nchi yetu inaongozwa kwa usawa. Hatari. Kuhakikisha nchi inakuwa na demokrasia. Kuimarisha uzalendo na haki nchi yetu. Twende. Rasilimali za nchi yetu, kuondoa umasikini, ujinga, uvivu na rushwa kwenye nchi yetu inaongeza umasikini. Twende. Za nchi yetu kuondoa umasikini, ujinga, uvivu na rushwa kwenye nchi yetu. Twende sawa. Twende. Haya kwa pungi punga mikono, mikono juu wajumbe. Twende mkono juu. Twende, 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 twende. Tunaenda kulia, tunarudi. Twende, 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 twende. Piga kelele. Twende. Tunaanza na Tanzania visiwani. Nimewaona. Wewe ni hatari. Kusini Pemba nimewaona, kaskazini nimewaona Pemba, wazalendo wa nchi yangu. Kusini Unguja nimewaona, kaskazini nimewaona Unguja, wazalendo wa nchi yangu. Mjini Magharibi nimewaona, nimewaona, kumbe ni wazalendo wa nchi yangu. Tunakuja Tanzania bara.
Dar es Salaam Pwani Mtwara
Nimewaona, nimewaona, wazalendo wa nchi yangu nimewaona, nimewaona, Selous nimewaona, wazalendo wa nchi yangu nimewaona, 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 wazalendo wa nchi yangu nimewaona, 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 wazalendo wa nchi yangu nimewaona,
Lindi Ruvuma Njombe Iringa Morogoro Mbeya Songwe Katavi Rukwa Mtwara Simiyu nimewaona, Shinyanga Kigoma Kagera
twende, wazalendo nimewaona, nimewaona, wazalendo wa nchi yangu nimewaona, nimewaona, wazalendo wa nchi yangu nimewaona, twende, nimewaona, wazalendo wa nchi yangu nimewaona, nimewaona.
kote Mwanza Mara Singida Dodoma Arusha Kilimanjaro Tanga Wazalendo wa nchi
Piga kelele!
Mgombea urais.
Twende!
Hii hapa ni sauti ya mwanakigoma, na sauti ya mtoto mzalendo toka kusini mwa Tanzania.
Hii ni sauti ya kike. Yeah.
Salim Ibrahim, Fatuma Mbele wewe.
Twende! DJ Liza twende.
Tunaongoza
Twende. Haya, hapo hapo hapo. Punga mkono, punga mkono. Twende, twende, piga kelele. Twende. Tunaenda kulia, tunarudi kushoto. Twende, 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 twende. Kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Piga kelele. ACT Wazalendo. Twende. Wazalendo wa nchi yangu nimewaona. Twende. Wewe. Wazalendo wa nchi yangu nimewaona. Nimewaona. Twende. Wewe.
Mjini Magharibi
Wewe.
wazalendo wa nchi yangu.
Twende.
Tunakuja Tanzania bara, Pwani Saidi Shabani, Dar es Salaam nimewaona, Pwani nimewaona, wazalendo
Wewe. Wa nchi yangu nimewaona.
Lindi nimewaona, Selous Ruvuma ni wazalendo wa nchi yangu, Njombe Iringa Morogoro
Nimewaona. Nimewaona. Wazalendo wa nchi yangu nimewaona. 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 Wazalendo wa nchi yangu nimewaona.
Mbeya Songwe Katavi
Nimewaona. Nimewaona. Wazalendo wa nchi yangu nimewaona.
Rukwa Tabora
Nimewaona. Nimewaona. Twende. Wazalendo wa nchi yangu nimewaona. Twende.
Shinyanga nimewaona,
Wewe.
Kagera ni wazalendo wa nchi yangu, kote Mwanza nimewaona,
Twende. Twende. Wewe.
wazalendo wa nchi yangu,
Twende. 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 Mikono juu, twende. Kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Twende.
wazalendo wa nchi yangu.
Twende. Piga kelele.
Makazi wa Rais Bungeni, pia pwani zote wanakei, namzungumzia mtoto wa kizalendo tokea kusini mwa Tanzania, Saidi
Twende. DJ rudia, rudia. Twende DJ, rudia hiyo nyimbo. Ngoja kuna watu hawajaelewa. Twende DJ. Twende. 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 DJ rudia bendera.
Which is represented by, excuse me if I don't pronounce the name properly, Ernest, Senior Political Officer, Mr. Sam Raff, Head of Political and Governance. Also, we are privileged to have the attendance of a representative from Norway Embassy, Mr. Ingrid. And also we are honored and privileged to have the presence of representative from Swedish Embassy, Mr. Mikael Stad, Head of Political Affairs and Trade. Also, we are particularly honored to have representation from our U.S. Embassy, especially my brother Andy Allen, Chief of Political Unit, my brother Deogratias Itara, Political Specialist. I wish I could say this in Chinese. We have a special privilege, very special honor by representation from the Chinese Embassy, from the peoples of China, Mr. Zhang Guanshuang, Third Secretary. I believe my Chinese is not that poor. And Mr. Li Yuan, Third Secretary. We have the honor by the presentation of Belgian Embassy, Mr. Benjamin Stanigen, Deputy Ambassador.
And other officers from the embassy. Baada ya utambulisho huo wa members of the diplomatic corps, naomba pia nitoe shukurani zetu za dhati kwa mwakilishi wa FNF dada yetu Venu kwa kuwa nasi pamoja na regional representative wa FNF vile vile. Naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru viongozi na wawakilishi wa NGO mbalimbali, taasisi zisizo za kiserikali ambao wamekuwa ni wadau wetu, wamekuwa wakituunga mkono, wamekuwa pamoja na sisi na leo tunao wengi hapa. Kwa hivyo naomba nitambue uwepo wao. Naomba nichukue fursa hii pia kuwatambua viongozi mbalimbali wa dini ambao tumezoea kuwa nao kwa kufahamu tunasimamia maslahi mapana ya nchi yetu ya Watanzania. Kwa hivyo nao napenda nitambue uwepo wao, nitambue uwepo wa taasisi mbalimbali ambazo tumewaalika na wamekubali, na leo tunao hapa. Nyote kwa pamoja tunawashukuru kwa kutupa heshima hii kubwa sana, na nyote kwa pamoja niwaulize na niwape habari za mchana. Habari za mchana jamani. Baada ya ndugu viongozi na wajumbe wa I'm reminded here of the presence of EU representative Sarah, political officer from the EU representation. Tunashukuru nyote kwa kuwa nasi katika mkutano huu wetu mkuu. Ndugu viongozi, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kwanza nitangulie niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaweza kufanikisha maandalizi ya mkutano huu, lakini niwashukuru pia kwa mahudhurio yenu kwa wingi. Tumesomewa hapa akidi ya mkutano wetu. Naomba niwashukuru sana kwa mahudhurio yenu. Lakini mahudhurio yenu nyote mtakubaliana na mimi, yasingewezekana hata mngekuwa na nia ya kuhudhuria kama hayakutanguliwa kwanza na kazi kubwa sana waliofanya sekretarieti yetu ya chama.
Nikitaja ACT ndo maana yangu kamili, tangu enzi za mababu walikuwa kuko hili,
Walosoma
wametambua, wameshajua ukweli,
Wewe. Twende.
ndo maana nalipenda, nalishangilia chama chenye haki za Watanzania,
ninalipenda.
nalishangilia kabila kurudisha demokrasia.
Wale
Wale wale wale ACT Wazalendo Tanzania wamekuja kwa kishindo, sisi ndo wenyewe, nchi yetu wenyewe. Watanzania tusimame tuchape mwingi.
Twende.
Aya, twape nini wazalendo, twape nchi waitambue,
Twende.
twape nchi wazalendo, maisha tufurahie.
Sheria sitoka bendera, peperusha bendera hiyo. Mama Dorothy bendera, peperusha bendera hiyo. Mwenyekiti bendera, peperusha bendera hiyo. Watanzania bendera, tupeperushe bendera. Wapi Shozi? Ismaili Jussa. Malengo ya chama chetu kwanza kushika dola Tanzania, kuhakikisha nchi yetu inaongozwa kwa usawa Tanzania, kuhakikisha nchi inakuwa na demokrasia Tanzania, kuimarisha uzalendo na maadili ya nchi yetu Tanzania, tutumie rasilimali za nchi yetu kuondoa umasikini, kupinga uvivu na rushwa kwenye nchi yetu inaongeza umasikini. Tutumie rasilimali za nchi yetu kuondoa umasikini, kupinga ujinga na rushwa kwenye nchi yetu inaongeza umasikini. Aya, hapo hapo ulipo, punga mkono kama ni mzalendo wa nchi yako, mikono juu. Twende tena, hapo hapo ulipo, punga mkono kama ni mzalendo wa nchi yako, mikono juu. Twende sote, tunaenda uzalendo wa nchi yako, mikono juu. Aya, tunaenda kulia, tunarudi kushoto, kama ni mzalendo wa nchi yako.
DJ shika, DJ shika, DJ shika, DJ. Tulipata
Shida tunaona, tunahisi, tunaisubiri ada Othmani ni raisi tena mpenda ibada, yeye ameuakisi huakisi Baba Sefu kwa akida, kwa akida.
Twende sasa. Aliyekaa naye inuke.
Mzalendo mwenye utu, mwenye utu, msomi katimilia, katimilia, amewacha kila kitu, kila kitu, nchi kuipambania, pambania, nchi kuipambania, kwenye makucha ya watu, ya watu, kheri wasomi takia, itakia. Zanzibar nchi yetu, watu wanaoipamia, tunataka nchi yetu, nchi yetu, omu kuisimamia, simamia.
Twende wewe. Twende. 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 Ala. Tuinuke na binti yetu. Asikae tu chini. Twende wewe. Haya. Twende sasa wewe. Leo ni siku maalum.
Haturudi nyuma katu hadi nchi kukomboa, tunataka nchi yetu kuisimamia, tunataka nchi yetu Zanzibar imara, tunataka nchi yetu ACT hatukai. Haturudi nyuma katu hadi nchi kukomboa, tunataka nchi yetu
Abe mfano. Kwa hivyo naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa kazi kubwa ambayo sekretarieti yetu imefanya kufanikisha mkutano wetu huu mkuu. Ni kazi kubwa, si rahisi kuiona kama huhusiki na maandalizi ya mkutano huu. Lakini niwaambie mimi mwenyekiti wenu wa chama, kwa niaba yenu niseme binafsi na nyinyi wenzangu, tuna deni kubwa sana kwa ndugu zetu hawa. Mpaka tumefika hapa imechukua muda wao mwingi, muda wa familia zao na muda wa raha na starehe zao vile vile kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wetu mkuu. Kwa hivyo naomba tuwashukuru sana na naomba tuwapigie makofi mengi sana. Maandalizi yao lakini yalikuwa na uongozi, na mimi naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru viongozi wetu, kuanzia kiongozi wetu wa chama dada yetu Dorothy Semu kwa uongozi, ufuatiliaji wa maandalizi ya mkutano huu mpaka hapa tulipofika, na yeye akisaidiwa na makamu wetu wawili, kaka yetu Isaka Mchinjita na kaka yetu Ismail Jussa Ladi. Ndugu wajumbe, mbona mwapigie makofi jamani? Makofi tena tuongeze. Lakini mimi naomba nitoe shukurani maalum kwa kamati yetu ya maandalizi ya mkutano huu. Hawa wamefanya kazi kubwa ya ajabu kabisa, kazi kubwa ya viwango. Na mimi naomba mmoja ambaye naomba kwa sababu tumekusanyika hapa kwa wingi leo, tumuombee dua kwa sababu amepata ajali akiwa kazini, ndugu yetu mpambanaji wetu ndugu Seif Abdul Hassan. Wakati akiwa anafuatilia maandalizi ya shughuli hii akiwa nchini China, alipata ajali ya kuanguka na kuvunja mguu wake pamoja na maumivu katika bega lake, na amefanyiwa matibabu kule, amerudi. Tumuombee sote, Mwenyezi Mungu amjalie apone kwa haraka ili aje ashirikiane na sisi katika kuendeleza harakati zetu hizi. Naomba ndugu zangu mpigeni makofi mengi sana. Hayajatosha kwa mgonjwa bwana. Hamjui kama mgonjwa anaweza kunyanyuka kitandani kwa makofi? Tumuongeze kidogo. Yeye pamoja na wenzake, kuanzia mwenyekiti wa kamati hii pamoja na wenzake, lakini shukurani za kipekee kwa dada yetu kwa fedha, kwa juhudi zake kubwa ambazo amezichukua katika kusimamia jukumu hili zito na nyeti katika wakati huu. Ndugu zangu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, baada ya shukurani hizo, naamini wapo wengi ambao tunastahili kuwashukuru, lakini naomba wachukulie tumewashukuru. Nia zetu za dhati kabisa tunawashukuru kwa sababu mkutano huu tumeufanya kwa jasho na damu ya wanachama wetu na watu mbalimbali. Kwa hivyo niwashukuru na nyinyi wanachama wote na viongozi wetu mbalimbali.
Waliosimamia michango ya kuwezesha mkutano wetu huu mkuu tukaweza kuufanya. Na hii inatutofautisha na wengine. Wakati wengine wanaendesha siasa kwa jasho letu, kwa fedha zetu, sisi tunaendesha katika hali ngumu, lakini kwa jasho letu wenyewe, si ya kuchukua hela ya mtu mwingine, ya Mtanzania mwenzetu mnyonge ambaye alipaswa ahudumiwe na fedha hizo. Kwa hivyo hilo ni jambo la kujipongeza kwenu kwenu. Ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, kazi yangu niliyopewa na wajibu wangu wa kikatiba ni kuufungua mkutano huu. Ni ada yetu kwamba katika mkutano huu tuna hotuba ya kiongozi wa chama, na hii ndiyo itakuja kueleza maono na mwelekeo wa kisera wa chama chetu. Kwa hivyo mimi sitaki nitoe hotuba. Nilisema niyatangulize hayo kabla ya kufungua mkutano, lakini naomba niwakumbushe kwa mnasaba wa mkutano huu, niwakumbushe mambo machache sana. La kwanza kwamba nini maana ya mkutano huu? Ndugu viongozi na ndugu wanachama, mkutano huu unakwenda kutengeneza ramani ya kuwapatia Watanzania kwanza sauti zao ambazo zimekabwa, zimenyimwa, zimezuiwa kwa muda mrefu. Mkutano huu unaenda kutengeneza ramani, unaenda kutengeneza miundombinu, unaenda kutengeneza utaratibu wa kuwapatia Watanzania, wa kuwakwamua Watanzania pale ambapo wamekwama. Napo ni kwa kukabwa sauti zao, kutokusikilizwa sauti zao, na wakaishi katika nchi yao kama watumwa. Kwa sababu kama sauti ya mwananchi haisikiki, maana yake anaishi katika nchi yake kama mtumwa. Na ili sauti yake isikike, njia pekee yake ni kuwa na sauti ya kuwaweka viongozi ili waendeshe mambo yake na kuwawajibisha viongozi pale ambapo anaona wanapaswa kuwajibisha. Binadamu yoyote aliyenyimwa sauti hizo mbili za kuweka kiongozi anayemtaka na kumwajibisha kiongozi aliyomweka, huyo anaishi utumwani, hata kama anaishi katika bustani yoyote ile yenye raha au katika kasri yoyote ile ambayo ina raha. Mkutano wetu huu mkuu unakwenda kuwatoa Watanzania huko. Naomba tuyaone hayo, naomba tusiwaangushe Watanzania, naomba tusiwaangushe, tusiwaangushe. Jambo la pili naloomba niwakumbushe kwa mnasaba wa mkutano huu kwamba tunachokwenda kukitengeneza, ndugu zangu, hatuendi kutengeneza miundombinu, hatuendi kutengeneza wagombea, hatuendi kutengeneza ilani kwa ajili ya kupata kura za ACT Wazalendo. Kura ni sauti ya Watanzania. Kura ni sauti ya Watanzania. Kwa hivyo tujue kwamba tunaposema tunakwenda kulinda kura, hatuendi kulinda kura ya ACT Wazalendo, hatuendi kulinda kura ya mgombea wa chama chetu. Tunaenda kulinda kura ya Mtanzania, tunaenda kulinda kura ya Mtanzania maskini, tunaenda kulinda heshima ya Mtanzania, tunaenda kulinda sauti ya Mtanzania anayotaka nchi yake namna iendeshwe. La tatu, naomba niwatanabahishe ndugu zangu, Kwamba tunakwenda kwenye mapambano. Sisi sote tutakwenda kuwaongoza wenzetu kama jeshi katika mapambano haya. Silaha ya mwanzo ya mwanajeshi yoyote sio bunduki, sio mzinga. Silaha ya mwanzo ya mwanajeshi yoyote sio bunduki, sio mzinga. Silaha ya mwanzo ya mwanajeshi yoyote anayekwenda kwenye mapambano ni nidhamu. Ndio maana mwanajeshi yoyote la mwanzo analofunzwa ni nini? Ni nidhamu. Chuma madhubuti kweli kweli. Nilikuwa nawaambia wenzangu katika halmashauri kuu kwamba chuma ni madhubuti kweli kweli, lakini wakitaka kukifanya chuma kisiwe madhubuti, wakitaka kukipinda, wakitaka chuma kukifanya kiwe uji kama uji wa mtama, unachezea nini? Unachezea nidhamu yake. Chuma ni madhubuti kwa sababu Mwenyezi Mungu kakipa nidhamu inayoitwa na wanasayansi molecular structure. Namna alivyozipanga, sijui Kiswahili chake, lakini Mwenyezi Mungu alivyozipanga molecules za chuma ndio iliyofanya chuma kiwe madhubuti. Ukitaka kukipinda chuma unachezea nini? Nidhamu yake, yaani huo muundo ambao
Rudi Afrika usikie, wewe miaka yote mbali, rudi basi usikie, kuna habari inavuma. Vuma, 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 vuma.
Buni ya CCM.
Uko Unguja mawe, uko Unguja mawe, kuna mtu kasimama kwenye kona ya jahazi, anahoji uhalali, uhalali wa muungano, na mwingine kasimama juu ya kikao chake, analilia nchi yake, analilia Zanzibar. Huko bara nako kuna mtu kasimama juu ya kaburi lake, analilia roho yake, analilia Tanganyika. Vuma, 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 vuma.
ACT.
Safu wanapita, wamejaa kwenye mitaa na mabango wameshika, wanalilia kesi yao, wanalilia nchi yao, wanalilia jina lao, na wengine wanajipanga waje wataimbiwa wao, watadai mito yao, watadai migodi yao, watadai mbuga zao, watawaua na wenzao. Kumbe imekwisha, kumbe imetoweka amani, kumbe imepita, kumbe haina hodi vita, kumbe imefika.
Viva kura.
Kumbe si demokrasia, kumbe ni demokrasia, kumbe si